Wizara ya Afya ya Kenya imetangaza idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona kuwahi kutangazwa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi hivyo kuripotiwa nchini humo. Zaidi ya watu 40 wameambukizwa katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, huku maambukizi zaidi yakiongezeka katika mtaa wa Old Town Mombasa. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Kwenye taarifa yake ya kila siku kuhusu janga la corona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema visa ambavyo vimethibitishwa hasa katika mtaa wa Eastleigh imetokana na halaiki ya watu kujitokeza kupimwa dhidi ya virusi hivyo.
Jana peke yake ilipata watu 29 kwa siku moja, na ndio sababu tunasema ni lazima tuanze kufikiria tena, kama vile tunasema vile tunafanya, watu wanafuata zile sheria tumetoa, watu wanafuata au hawafuati. Nimesema katika kule Old Town Mombasa watu wanaendelea kupata hii virusi na wengine wanaambiwa wapimwe, wanakataa.
Mapema wiki jana, wafanyi biashara katika mtaa wa Eastleigh walichukua uamuzi wa kufunga maduka kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, na japo walifungua tena maduka, wafanyi biashara wa maeneo ya Eastleigh sasa wanahimiza wanaotegemea eneo hilo kwa biashara au kazi kupimwa ili kujua hali yao.
Tunataka Eastleigh yetu ijulikane ya kwamba iko safi, kwa maana wafanyabiashara hapa ni wengi na wafanyabiashara wanategemea wananchi na wananchi wanategemea hawa.
Janga hili la corona linaendelea kuzua mjadala namna Wakenya wanavyotekeleza maagizo ya kudhibiti virusi hivi. Wakenya wengi kutoka maeneo mbalimbali wameonekana kukiuka maagizo. Hata hivyo, kunao Wakenya ambao wanazidi kujitokeza ili kujua hali zao mapema.
Ona siku ya leo siku muhimu sana, nikuje hapa Eastleigh pia mimi kutest mwili yangu nione niko aje. Juu siwezi kaa na marafiki zangu huko, natembea na watu wengi, naweza tembea na mmoja kumbe ako na ugonjwa na mimi siwezi jua.
Zoezi la kuwapima watu kwa halaiki, yani mass testing, litaendelea katika maeneo mbalimbali nchini Kenya ili kujua idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona.
Tulianza hii kupima watu juzi na jana tulipima watu zaidi ya 500 na leo bado tunaendelea. Na ukipimwa leo majibu inatoka kesho. Ukipatikana na hiyo virusi utapigiwa simu na waafisa wa kutoka huduma wa afya na utaelekezwa vile mahali utaenda na vile utatibiwa na utawekwa karantini kwa siku 14.
Serikali ya Kenya sasa huenda ikatangaza masharti mapya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo ambayo visa vinazidi kuongezeka kama vile mtaa wa Eastleigh, Kawangware na mtaa wa Old Town mjini Mombasa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.